Ambapo polisi huko wanaendelea na msako wa kuwatafuta watuhumiwa wa ugaidi wilayani Mvomero, ambapo wamefanikiwa kukamata vijana wengine zaidi kuhusiana na tukio hilo. Mpaka sasa jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu 29 kuhusiana na tukio hilo lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita. Moja kwa moja basi hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Robert Mayungu kutoka Morogoro kupata taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Tufahamishe basi Mayungu, jana tulisikia watu bado wana hofu kama ulivyotueleza, na wengine wakilazimika kulala katika kituo cha polisi. Vipi hali hiyo bado ipo ya hofu kwa wananchi? Robert Mayungu, unanisikia vizuri?
Ndio Charles, habari za jioni. Habari za jioni.
Habari za jioni nzuri, tuendelee.
Hali kwa kweli kwa leo na jana kidogo imekuwa shwari baada ya zile familia ambazo kwa zimekimbia makazi yao na kuhamia katika kituo cha polisi maeneo ya Pela na Mziha wamerudi katika makazi yao na bado doria inaendelea kama kawaida ya jeshi la polisi.
Robert, ulitufahamisha pia jana kwamba kuna mkakati wa polisi wa kupeleka nguvu kwenye mashamba kuwasaka watuhumiwa. Vipi ulinzi kwa raia hususan maeneo ya wananchi wa hapo Mvomero? Robert, kama unanipata vizuri kidogo, kulikuwa na mikakati ya polisi kupeleka nguvu zaidi maeneo ya mashamba kama ulivyotufahamisha jana kuwasaka hao watuhumiwa. Unaweza kutufahamisha hali ya ulinzi ilivyo hususan huko Mvomero?
Ya mikakati kama nilivyokuambia hapo jana kwamba polisi bado wanaendelea kuongeza nguvu katika maeneo hayo na bado msako mkali unaendelea kwa ajili ya watuhumiwa wengine ili waweze kama kupatikana wote wakamatwe wote.
Na kuna taarifa yoyote zaidi kuhusu waliokamatwa na kama wapo hivi sasa wako wapi? Robert, nakuuliza kwamba kuna taarifa yoyote kuhusiana na waliokamatwa na kama wapo hivi sasa wako wapi?
Kwa taarifa nilizopewa na chanzo chetu cha ndani wamesema walitolewa tu katika eneo la tukio kule katika ule msitu na hawajulikani walikopelekwa mpaka sasa hivi haijulikani wamepelekwa wapi, lakini maeneo yale ya kule walipokuwa wameweka kambi ya muda ambapo walikuwa wanawakusanya wale watu, wamewaondoa yale maeneo, wamewapeleka sehemu nyingine ambayo haijulikani mpaka sasa hivi.
Tunakushukuru sana Robert Mayungu, mwandishi wetu wa pale Morogoro, na pia tunaomba radhi kidogo kwa sababu mawasiliano hayakuwa mazuri, hakuwa ananipata hapo kwa hapo kutoka kule Morogoro, lakini hapana shaka mmeweza kujua hali halisi ilivyo huko Morogoro, hususan kule Mvomero.